Ni mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ni kukaribishe tena katika meza yetu ya habari, na muda huu mezani tunayo habari iliyojaa majonzi makubwa na mazito, huku vilio vikitanda katika nchi ya Jamhuri ya Muungano ya Watanzania, huku miongoni mwa Watanzania walio wengi wakibaki na majonzi, machozi mazito yakiwatiririka. Hatimaye kile kimya kilichotanda kwa muda mrefu sasa kimetoa majibu ama kimerudisha majibu. Ni kwa takriban muda mrefu Edward Lowassa alikuwa hayuko katika macho ya Watanzania, ama naweza kusema alipotea katika viini vya macho ya Watanzania kwa kipindi cha muda mrefu, ambapo kutokuonekana kwake kuliweza kuibua mijadala mizito na maswali mengi makubwa na mazito sana ya kwamba ni wapi alipo Edward Lowassa. Watu wengi walijiuliza mambo mengi sana. Watu wengi waliweza kuihoji serikali, watu wengi waliweza kuihoji familia ya Edward Lowassa ya kwamba ni wapi alipo Edward Ngoyai Lowassa. Hatimaye siku ya leo majibu yamepatikana, ambapo leo ni tarehe 10 ya mwezi wa pili na mwaka huu wa 2024. Sasa taarifa rasmi zinatoka na zinatangazwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, naye si mwingine ni Dr. Philip Isdor Mpango. Anatangaza rasmi ya kwamba Edward Ngoyai Lowassa hatupo naye tena. Yaani namaanisha Edward Ngoyai Lowassa amefariki dunia siku hii ya leo tarehe 10, muda mchache tu ulioweza kupita mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2024. Mpenzi mtazamaji wangu, kabla hatujakwenda mbali zaidi, napenda popote pale ulipo ukiwa unatazama video hii, napenda nikuombe ama nikutake uweze kucomment ama kutoa maoni yako kupitia hapo chini kwenye upande wa maoni, kuiombea familia ya mzee Edward Ngoyai Lowassa, lakini pia kuweza kumwombea mzee Edward Ngoyai Lowassa huko anakokwenda, Mungu aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi, lakini pia Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi. Komenti hapo chini ama weka maoni yako yoyote hapo chini ikionyesha ni kuungana na familia ya mzee Edward Ngoyai Lowassa na kuitakia nguvu na uimara katika kipindi hiki kigumu ambacho wanakipitia kwa kumpoteza mpendwa wao ambaye ni Edward Ngoyai Lowassa. Usiache kuweka maoni yako ikiwa ni ishara ya kuungana na familia ya mzee Edward Ngoyai Lowassa katika kuwatakia nguvu ama kuwatia moyo katika kipindi hiki kigumu baada ya wao kumpoteza mpendwa wao. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango sasa anatangaza ya kwamba mzee Edward Ngoyai Lowassa amefariki akiwa katika hospitali ya moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania katika awamu ya 4. Edward Ngoyai Lowassa aliwahi kuwa ama aliwahi kuhudumu katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kama waziri mkuu, ambapo alitumikia kwa kipindi cha muda fulani na baadaye kufikia hatua akaamua ajiuzuru, na alijiuzuru ama naweza kusema alijiengua katika nafasi hiyo ya uwaziri mkuu na akasalia kuwa mtu wa kawaida. Lowassa alikuwa ni mtu mwenye ndoto ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania na alitamani sana siku moja aje kuwa kiongozi mkuu kabisa wa nchi hii ya Tanzania. Kwa bahati mbaya, malengo yake na ndoto zake hazikuweza kutimia. Huenda Mwenyezi Mungu hakumwandikia kuwa labda atakuja kuiongoza nchi hii ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Edward Lowassa amefanya jitihada nyingi sana huku na kule katika kuhakikisha ya kwamba ndoto zake na malengo yake ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania yanatimia, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, malengo yake hayakuweza kutimia. Edward Lowassa ilifikia wakati ndani ya mwaka 2015 akatimkia ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika ngazi ya juu kabisa, na Akapewa nafasi ya kugombea urais kwa tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Ukawa, ili huenda labda alihisi angepata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini haikuweza kuwa hivyo na bado hakuweza kupata nafasi ya kushinda. Alitimka kutoka katika chama chake cha Mapinduzi ambacho ndicho chama kilichomkuza na kumlea toka enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kwenda chama cha Chadema, na baada ya kuonekana kuwa hajapata nafasi ya kushinda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Edward Lowassa aliweza kuondoka tena Chadema na kurudi Chama cha Mapinduzi. Wakati huo hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli akiwa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania katika awamu ya tano. Na Rais Magufuli ndiye aliyekuwa mhasimu mkubwa katika mapambano ama ulingo wa siasa wakati ule mwaka 2015 wakigombea wawili hawa, Edward Lowassa akiwa Chadema na Magufuli akiwa CCM. Hawa walikuwa wahasimu wakubwa ulingoni na walikuwa wapinzani wakubwa katika kuhakikisha kwamba kila mmoja huenda basi anapata nafasi ya kuwa ndiye rais na kiongozi mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na badala yake Magufuli alipata nafasi ya kushinda na akawa kiongozi mkuu kabisa wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Leo tarehe 10 ya mwezi huu wa pili mwaka huu wa 2024, nchi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania tena inaingia katika masikitiko makubwa sana kwa kumpoteza mpendwa wao. Wananchi wanabaki wakiwa na majonzi makubwa, huku wengi wakionesha kusikitishwa na kifo cha Edward Ngoyai Lowassa baada ya yeye kupotea ama kutokuonekana katika viini vya macho ya Watanzania kwa kipindi cha muda mrefu. Hadi hivi sasa ghafla wanakuja kupata taarifa ya kwamba Edward Ngoyai Lowassa hatupo naye tena. Watanzania wanampenda na watamkumbuka Edward Ngoyai Lowassa kwa yale mema makubwa na mazuri aliyoyafanya katika nchi hii pindi alipowahi kuwa kiongozi wa nchi hii katika nyadhifa kadhaa wa kadha ndani ya nchi hii. Edward Ngoyai Lowassa pia ni moja kati ya viongozi ambao wanapendwa sana na wananchi wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, na atakumbukwa sana kwa yale mengi makubwa na mema aliyowahi kuyafanya pindi akiwa hai katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Edward Ngoyai Lowassa pia aliwahi kuwepo katika mikono ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere enzi hizo, yeye pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete, kwa maana kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye aliyekuwa akiwanoa Edward Ngoyai Lowassa pamoja na vijana wengine ili kuhakikisha kwamba wanakuwa viongozi bora kabisa ndani ya taifa la Tanzania.